Na mume wako. Njoo nikusaidie. Kuna huyo, lakini kuna mwingine ni binti mdogo, na hapo kuna shida. Njoo tu nikusaidie. Narudia, kuna binti hii wiki kuna kitu uliomba kwa mtu mume wako, lakini alikujibu vibaya sana. Na hapo kwenye hiyo boma sio maamuzi anaamua huyo mtu mwanaume, bali kuna madhabahu umebeba. Hii madhabahu uliyobeba inaamua haya maisha unayoishi, kwa sababu mama yako naye alikataliwa katika boma ambayo yupo. Njoo nikusaidie. Ni huyo, lakini sio huyo. Hata huyo anapitia unabii, sio unabii wake. Wewe ambao una ufunuo wako bado hujaja, karibu. Tuambie sasa, unatokea wapi? Kitu gani imetokea baina ya kwako na mtu wako wa karibu?
Yaani mimi hata sielewi, na yule mume wangu tu tunagombana kila siku, maelewano hamna, maisha magumu mpaka akaondoka.
La issue ni kwamba kuna vita ambayo ilishawahi kutokea kwa mama, mazingira ambayo umezaliwa mama, kuna vita ambayo alikuwa anainuliwa na watu wa mume wake ama wa baba yako, watu wa ndugu wa baba yako. Kwa hiyo hiyo roho imeanzia kwa huyu mama. Unaweza tuambia zaidi?
Ni kweli, maana hata mamangu mimi alikataliwaga na babangu,
Ya, hapo ndio.
alitutelekeza. Kwa hiyo akatulea tu mama mpaka tumekua.
So hapo ndio chanzo mali imeanzia, na ndio maana kuna kipindi ambacho kuna mtu mwanaume mfupi mweusi ambaye ananyoa afro, ambaye ni kama mlicreate relationship ama mahusiano ya karibu, lakini siri naye ilitokea kukuumiza. Unaweza tuambie?
Ni kweli nilikuwa naye
Ni kuwa mkweli, mtuambie.
tena, nilifunga naye ndoa,
Ya.
nikazaa naye mtoto mmoja, ila sikudumu naye, akafa akamwacha mtoto na miezi 3.
Akafa. Why? Source ambayo imeanzia kwa mtu mama ambaye chanzo chake naye alikikuta, kwa sababu kwenye hii boma kuna mtu mwanamke mzee ambaye alishakufa, ambaye alikuwa mdhaifu wa miguu upande wa mama yako, ambaye hii roho ni kama kizazi chenye laana kwa ile eneo, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye aliolewa kwenye mkoa fulani, then akazaa mtoto wa kike na wa kiume, na hii shida pia na ilimpata upande wa mama.
Ni kweli, yani na ndugu zangu yani wanaishi maisha hata hayaeleweki kama ninavyoishi mimi.
Yeah. Kwa sababu sio wewe. Mtu mwanamke aliingia kwenye nyumba, baadaye kuna tambiko ifanyika. Kwanza huyu mtu ambaye ni mbabu waligombana na mtu bibi kwenye boma yenu, akachukua panga akampiga panga la mgongoni. So kwenye upatanisho, wakati wanafanya upatanisho, waliita mtu mganga, lakini huyu mtu alichukia kwa sababu kuna maneno ambayo alitamka, ibidi waite mtu mganga kwa habari kidesturi, na ile jambo inaendelea kwenye ile family, haikupendeza. Lakini huyu mtu alitamka maneno mabaya au ya laana pia kwa habari ya kizazi. So ndio maana inawakuta na inawakuta na wengine na wengine.
Ni kweli.
So ni roho ambayo inakutesa, kwa sababu kuna mtu mwingine pia ukawa naye like kama ostadhi Mtu ana swali. Yuko wapi?
Ndio huyo amenikimbia.
Ndio huyo huyo ustadhi. So unaona Mungu anafunua mara mbili kwa habari huyo mtu. Maana yake hii eneo ni eneo la chanzo cha hiyo tatizo ambao by the way itakuwa ni ngumu tu kuvuka. 2 weeks ago, wiki mbili imepita, kuna mtu alikatika ghafla ambaye kulikuwa na mawasiliano. Naweza tuambie?
Ni kweli.
Bado ni kweli haitoshi. Ni kweli nini?
Yaani mimi naweza nikapata mtu.
Wiki mbili imepita, kuna mtu mlikuwa mnawasiliana kwa njia ya simu, lakini ghafla yale mawasiliano yalikata ghafla.
Kweli.
Naweza tuambia zaidi? Naweza tuambia nabii ni kweli ni huyu na hii ilikuwa hivi na hivi. Naweza tuambia? Unaweza kuconfirm kwa sababu umepata wakati na nafasi. Tuambie ilikuwaje?
Yaani ni kweli nilipata mtu akawa ananisaidia, nikamuelezea shida zangu, akawa ananisaidia. Lakini ghafla tu mawasiliano yakakatika. Na huwa sidumugi na mahusiano.
Huwezi dumu kwa sababu yule mtu alitamka maneno makubwa. Tuinue mkono basi. Njoo hapa. Tuinue mkono. Niangalie tu. Kila spirit. Tusimame wale roho yote ya kichawi. Go. Go. Na mwanamke ume alikufa ambaye alikaa kwenye relationship na hiyo roho iko inaishi ndani yake. Go! Naamuru kuanzia sasa kila roho yote ya giza ambayo imekaa kwenye ile tumbo, na kuamuru kuanzia sasa. Go! Naamuru hiyo roho, kimbia uondoke. Kimbia uondoke. Kimbia uondoke. Kuanzia leo jini ambalo umeweka maisha ya binti ya mwanamke aishi maisha mabaya, go! Na kuamuru tena mara nyingine utaondoka, maana ni wakati wa kufunguliwa. Hakuna chanzo wala eneo ambayo itaweza kaa. Na kuamuru nao. Na kuamuru nao. Go! Go! Jini la kuzimu, rudi huko huko mahali unatokea. Rudi huko huko mahali unatokea. Go! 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 Free in Jesus Christ's name. Mwinue binti, inuka. Oh, Yesu, Yesu anakupenda. Njoo. Basi umefunguliwa. Kabla hajafika sasa hivi ni Julai, June. Kabla hajafika Julai kuna mtu atatokea atakusupport kila kitu. Ngoja nisiweke wazi juu ya watu kwa sababu, ila atakusupport kwa kila kitu na atakuwa mtu mzuri kwako, ila usiruhusu magombano na watu kwa sababu hiyo roho iko juu yako, ile imeondoka. Yesu akubariki.